Hii si hadithi ya kawaida ya mapenzi, bali ni kisa cha mapambano na kunusurika. Akiwa amelelewa na mama aliyemchukia vikali na historia iliyomwandama, Scarlett lazima atumie mafunzo yote aliyoyapata ili kujipatia umaarufu na maisha aliyoyatamani daima. Lakini nini kitatokea pale ambapo harakati zake hizi zinaweza kuwa kikwazo kwa fursa yake pekee ya kupata furaha ya kudumu? Je, ataendelea kuhatarisha kila kitu ili kumthibitishia mama yake? Au atakumbatia upendo ambao utakuwa chanzo cha anguko lake la milele? Twende pamoja. Ndugu msikilizaji, karibu kwenye simulizi yako pendwa ya Broke. Basi, katika sehemu iliyopita, msimulizi wetu alikuwa ametoka kutoa mimba na unaweza kugundua kuwa ana umri wa miaka 16 tu. Hebu tuone nini kitafuata na nini hasa chanzo cha hofu yake kwa mama yake. Natumaini picha hapo juu inaonekana. Huyo ndiye mama. Umemaliza nilikialikuwa ufanye? Sikiliza, nina mgeni maalum kutoka serikalini anakuja hapa usiku wa leo. Sitaki kuona hata chembe ya vumbi. Yuko wapi yule mtoto asiyefaa kitu? Nilijikunyata kwenye kona ya chumba changu niliposikia sauti ya mama kutoka sebuleni. Yupo bafuni, Mama Zainab alijibu. Niliweza kuhisi jinsi sauti yake ilivyokosa ujasiri. Alikuwa anamwogopa mama. Upuuzi gani? Anazalia bafuni. Unaweza kumwita aje hapa mara moja. Sina muda wa upuuzi huu. Mama alimfokea na punde nikasikia mlio wa kiatu chake alipokuwa akiondoka, akipanda ngazi zilizoelekea chumbani kwake. Nilingoja hadi sikuweza kusikia sauti hiyo tena. Kisha nikasimama taratibu, nikiwa nimeshika tumbo langu lililokuwa linanguruma na kurudi kitandani. Tumbo liliniuma sana tangu nilipofanya kile nilichofanya wiki iliyopita. Ilikuwa ni kama vitu vilivyokuwa vimejishikiza ili kumweka mtoto sasa vinarudi kwa nguvu mahali pake. Yule muuguzi alikuwa amesema ni maumivu ya kawaida ya tumbo. Kwangu mimi ilikuwa ni mateso. Nilikuwa nashindwa kupumua vizuri. Mama Zainab alikuwa msafishaji wetu ambaye hakuwa anaishi nasi. Alikuwa akija kutoka nyumbani kwake. Alikuwa akinificha. Alikuwa ndiye mtu pekee mwenye roho nzuri kwangu, na yeye pia alikuwa akimwogopa mama. Mlango ulifunguliwa taratibu na nikamwona akiingia. Nywele zake nyeupe zilimetameta dhidi ya mwanga wa taa nyeupe ya chumbani kwangu. Niliweza kuona wasiwasi usoni mwake penye mikunjo. Hakupaswa kuwa mzee kiasi hicho. Labda alikuwa na miaka 40 na kitu au 50, lakini jaribu kumfanyia kazi mama kwa miaka miwili na utaonekana mzee mara mbili ya umri wako. Samahani kwa sarufi yangu, lakini mnajua nilichomaanisha. Alinisogelea kitandani, akaniweka mkono kwenye paji la uso. Maskini mtoto wa watu, unawaka moto. Tufanye nini? Mama yako lazima asisikie hili. Unajua jinsi alivyo. Nilishusha pumzi nzito, nikifumba macho, nikijaribu kukizuia chumba kilichokuwa kinanizunguka. Bado nilihisi damu ikinitoka kwa kasi. Safari hii ilikuwa nzito zaidi. Niliweza kuihisi ikijikakamua kutoka, ikidondokea kwenye pedi ya mwisho niliyokuwa naitumia tangu jana usiku. Kwa kweli ndiyo iliyokuwa imebaki. Zainab, sijui nifanye nini. Siwezi kufanya chochote nikiwa hivi, lakini sitaki kukutia matatizoni, kwa hiyo nitajaribu kusimama. Niligundua kuwa hasemi chochote, kisha nikamtazama. Alikuwa anagusa doa jekundu kitandani. Mungu wangu, uko kwenye siku zako. Nilitikisa kichwa haraka. Alionekana kuchanganyikiwa. Nilidhani uliniambia huoni siku zako. Basi baadaye niliziona, nikitumaini ningekuwa nimemshawishi vya kutosha. Tulikuwa tunatazamana na kwa namna fulani aliunganisha kila kitu. Akanitazama kwa hofu, akaweka mkono kwenye midomo yake iliyokauka. Nilijua nimeshindwa. Mungu wangu, ulikuwa mjamzito kutokana na lile tukio la kubakwa, sivyo? Nilitikisa kichwa, nikaangua kilio. Haraka aliniinamia, akanikumbatia na kunibembeleza mgongo kwa mikono yake dhaifu. Samahani sana. Mungu wangu, wewe ni mdogo sana kwa haya. Kwa nini hukuniambia? Ningekufuata. Sikusema chochote. Machozi yalikuwa yakinitiririka tu mashavuni. Nilimwambia tu kuhusu kubakwa, lakini si kuhusu ujauzito. Ulimwambia kuhusu kubakwa? Ndiyo, hakuniamini.
Nilijibu huku nikikumbuka ule usiku niliokwenda kumwambia mama. Alikuwa anajipodoa usoni nilipoingia kwa kishindo. Alishtuka na kukasirika, lakini mimi nilikasirika zaidi nilipomwona yule mwanaume yule yule akiwa bado amelala nusu uchi kitandani mwake, akiwa amejifunika taulo tu kiunoni, akinitazama kana kwamba hakuna kilichotokea. Nilipigwa na bumbuazi na moyo wangu ulidunda kwa kasi. Nilichanganyikiwa sana. Unataka nini wewe msichana mjinga? Unawazimu kuingia chumbani kwangu hivyo? Unataka nikwambie mara ngapi usije hapa? Sikusema chochote. Badala yake, nilimnyoosea kidole yule mwanaume. Amenibaka, amenibaka, nilisema kwa kigugumizi, nikianguka magotini na kumtazama mama kwa hamu nikitumaini angemkamata au afanye kitu. Badala yake alimtazama yule mwanaume. Yeye akashtua mabega. Huyo msichana ana wazimu kweli, mwondoe hapa. Kama hivyo tu mama alinigeukia tena na kuniambia kwa ukali, huku akinyoosea kidole mlangoni, toka nje. Nilitaka kupinga lakini alinisukuma nje, akanifungia mlango. Nililia sana asubuhi hiyo hadi Mama Zainab aliponikuta. Ulinunua dawa zozote? Mama Zainab aliniuliza, akikata mawazo yangu na nikaitikia kwa kichwa. Vizuri, bado una pedi za kutosha? Nilitikisa kichwa kuashiria hapana. Alishusha pumzi. Unahitaji pedi zaidi. Damu yako haitaacha kutoka hivi karibuni. Natumaini mama yako atanipa leo mshahara wa mwezi uliopita na huu. Kwa huo nitaweza kukununulia zingine. Nilitabasamu na nilikuwa karibu kusema kitu wakati mlango ulifunguliwa kwa kishindo ghafla. Akiwa amesimama mlangoni, mrembo kama kawaida katika almasi zake zinazong'aa na gauni la bei ghali, alikuwa mama yangu. Alionekana mwenye hasira sana. Umekaribu nini? Sawa, hebu tuseme hilo litakuwa balaa kubwa. Unafikiri nini kitatokea baadaye, ukijua jinsi mama yake alivyo? Usisahau ku like, ku comment na kisubscribe kwenye chaneli yetu na kaa tayari kwa sehemu inayofuata. Tupatie maoni yako hapo chini kwenye comment.